Naam, habari za mchana mpenzi mtazamaji, na imani umeshinda vyema kabisa. Karibu kusikiliza na kutizama matangazo haya pia mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili. Mchana huu hapa leo Jumatano tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, mchana huu nimekuandalia mengi. Utasikia Putin ameunga mkono mpango wa China wa kutatua mzozo wa Ukraini. Pia wanasema BRICS kutoa fedha kusaidia waathiriwa wa mafuriko kule Brazil. Mpenzi mtazamaji, na tunaambiwa kule utawala wa Biden umepanga tena kusafirisha silaha karibia bilioni 1 kwenda nchini Israel. Taarifa hiyo tunayo hapa mpenzi mtazamaji, na tunaambiwa kwamba rais wa Gaboni aliyeondolewa madarakani Ali Bongo amegoma kula. Kwa hayo machache mpenzi mtazamaji, wewe endelea kukaa na mimi uweze kujua nilichokuandalia mchana huu hapo leo, na tunaanzia pale nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin katika mahojiano yaliyochapishwa siku ya leo amesema anaunga mkono mpango wa China wa kutatua kwa njia ya amani mzozo kati ya Urusi pamoja na Ukraini. Katika mahojiano hayo, Putin ameelezea kuwa China ina ufahamu kamili wa kilichosababisha mzozo huo na maana yake katika siasa za kieolojia. Akizungumza na shirika la habari la serikali la China kuelezea na kuelekea ziara yake mjini Beijing wiki hii, anakuambia Putin amesema Urusi bado imeacha milango ya mazungumzo wazi ili kutatua mzozo huo uliodumu kwa zaidi ya miaka 2 sasa. Anakuambia China ilitoa mapendekezo yenye nukta 12 ya kumaliza mzozo huo zaidi ya mwaka mmoja uliopita, lakini haikufafanua zaidi kwa undani. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi mwezi uliopita alitaja pendekezo la kutatua mzozo wa Ukraini kama ni mpango wa busara wa ustaarabu wa China kwa ajili ya kujadiliwa. Na rais wa Korea Kaskazini Kim amehimiza kwamba mabadiliko muhimu katika maandalizi ya vita. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un amehimiza kwamba kufanyike kile alichokiita ni mabadiliko muhimu katika maandalizi ya vita vya kulenga vituo vya kutengenezea silaha. Wakati akikagua mfumo wa ulinzi wa anga wa nchi yake, Kim ameonyesha kuridhishwa na kasi ya viwanda vya Korea Kaskazini vya kutengeneza silaha mwaka huu. Kauli ya kiongozi huyo inatokea wakati wachambuzi wakielezea kuwa Korea Kaskazini inanuia kufanya majaribio ya silaha na kuongeza utengenezaji wa makombora ili kuipa Urusi kwa ajili ya matumizi katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Wanasema nchi hiyo iliyotengwa kimataifa hivi karibuni imeimarisha uhusiano wa kijeshi pamoja na Urusi, huku Korea Kaskazini ikiishukuru Moscow kwa kutumia kura yake ya turufu kuzuia kuanzishwa upya kwa jopo la wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanaofuatilia vikwazo vya kimataifa vya silaha dhidi ya utawala wa Kim. Korea Kusini na Marekani vimeishutumu Korea Kaskazini kwa kuipa Urusi silaha licha ya vikwazo vya Umoja wa Mataifa kupiga marufuku hatua hiyo. Kule nchini Brazili tunaambiwa kwamba BRICS hutoa fedha kusaidia waathiriwa wa mafuriko. Kundi la mataifa yanayoinukia kiuchumi BRICS limeahidi kutoa dola bilioni 1 kwa Brazili ili kuwasaidia waathiriwa wa janga la mvua pamoja na mafuriko yaliyoikumba eneo la kusini mwa nchi hiyo. Mkuu wa Benki ya Maendeleo Dilma, ambaye ni rais wa zamani wa Brazili, ameandika kwenye mtandao wake wa X kuwa fedha hizo zitasaidia kujenga upya miundombinu iliyoharibiwa. Mafuriko yamesababisha vifo vya watu 149 katika jimbo la Rio Grande kule nchini Brazili, huku watu wengine 124 wakiwa bado hawajulikani walipo. Mamlaka imesema zaidi ya watu 600,000 wamelazimika kuziacha nyumba zao kutokana na mafuriko katika miji 400. Benki ya BRICS, kundi linalojumuisha Brazili, Urusi, India, China, Afrika Kusini, anakuambia imeeleza kuwa itatoa zaidi ya dola bilioni 1 ili kulisaidia jimbo hilo anakuambia lililoathirika zaidi ya mafuriko na kujenga upya miundombinu katika miji pamoja na vijiji. Misaada inaendelea kuwasili katika jimbo hilo huku juhudi za uokoaji zikiendelea na karibu wiki 2 sasa.
Na katika taarifa nyingine, kule Israeli, vita ambavyo vinaendelea kati ya nchi hiyo pamoja na Gaza, tunaambiwa sasa utawala wa Biden umepanga kusafirisha silaha za bilioni 1 kwenda katika nchi hiyo. Ikulu ya White House imefahamisha Congress kuwa inataka kutunza au kutuma zaidi ya bilioni 1 dola ya silaha kwenda Israeli. Kifurushi hicho kitajumuisha silaha, chokaa pamoja na magari ya kivita, kulingana na shirika la habari la Reuters. Wiki iliyopita Rais Joe Biden alisema kuwa atasitisha usafirishaji wa silaha kwa Israeli ikiwa itaanzisha uvamizi mkubwa katika mji wa Rafah huko Gaza. Siku ya Jumanne, vifaru vya Israeli viliingia ndani zaidi katika maeneo ya makazi ya watu kusini pamoja na mashariki ya Rafah, wa Palestina waliambia Reuters. Bwana Biden alisema wiki iliyopita kwamba alichelewesha usafirishaji wa mabomu ya bilioni 2 na kilogramu 900 hadi Israeli kwa sababu ya jinsi yanaweza kutumika katika operesheni hiyo ya ardhi. Alipoulizwa na CNN kuhusu ucheleweshaji huo, Bwana Biden alisema raia anakuambia wameuawa huko Gaza kutokana na mabomu haya. Kifurushi hicho kutumwa kwa Congress ni cha kwanza tangu utawala wa Bwana Biden kusitisha uhamishaji wa silaha kwa Israeli wiki iliyopita. Siku ya Ijumaa, ripoti ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani iligundua kuwa baadhi ya silaha za Marekani zilizotolewa kwa Israeli huenda zilitumika kinyume na sheria za kimataifa. Ingawa ripoti hiyo ilikuwa ni karipio la wazi kabisa kwa baadhi ya operesheni za Israeli huko Gaza, iligoma kusema kwa uhakika kwamba kampeni ya jeshi la ulinzi la Israeli IDF ilikiuka sheria za kimataifa. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa Israeli pamoja na Misri zinazozana kuhusu kufungua tena kivuko cha mpaka huo wa Rafah. Israeli pamoja na Misri ziko kwenye mzozo kuhusu kivuko cha mpaka cha Rafah kinacholaumiana kwa kuendelea kufungwa huku mzozo wa kibinadamu na Gaza ukizidi kuwa mbaya. Vikosi vya Israeli vimedhibiti upande wa kivuko cha Gaza siku ya Jumanne, waziri wa mambo ya nje wa Israeli amesema, akiziambia Uingereza, Ujerumani kuhusu haja ya kuwashawishi Misri kufungua tena kivuko hicho. Lakini Misri inasema ni operesheni za kijeshi za Israeli katika eneo hilo ambazo zinazuia misaada kupita. Cairo imesema Israeli inajaribu kuelekeza lawama kuhusu misaada iliyozuiwa. Bwana Katz amesema kundi la wapiganaji la Palestina la Hamas ambalo anakwambia lilishambulia kusini mwa Israeli tarehe 7 Oktoba mwaka jana na kusababisha vita vya sasa haliwezi tena kudhibiti kivuko cha Rafah, akitaja wasiwasi wa kiusalama ambao Israeli haitakubali. Ulimwengu unaweka jukumu la hali ya kibinadamu kwa Israeli, lakini umuhimu wa kuzuia janga la kibinadamu huko Gaza sasa uko mikononi mwa marafiki zetu wa Misri, Bwana Katz aliandika katika ukurasa wake wa X. Waziri wa mambo ya nje wa Misri amejibu haraka kwa kutoa taarifa kwamba Israeli inahusika na mgogoro wa kibinadamu huko Gaza na kwamba hatua za jeshi la Israeli katika eneo la Rafah zinazuia misaada. Nchi hiyo imekuwa ni moja ya wapatanishi katika mazungumzo yaliyokwama ya kusitisha mapigano, lakini uhusiano wake pamoja na Israeli umekuwa ni mbaya tangu Israeli ilipoteka upande wa Gaza wa kivuko cha Rafah tarehe 7 Mei. Takribani wa Palestina 450,000 wamekimbia kutoka Rafah wiki iliyopita baada ya jeshi la Israeli kuhamia katika eneo hilo. Umoja wa Mataifa unasema vifaru vya Israeli vinaripotia kuingia ndani zaidi katika mji wa Rafah ulio kaskazini mwa kivuko cha mpaka. Wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba msako wa mfungwa wa Ufaransa aliyetoroka unaingia siku ya pili leo. Mamia ya maafisa wa polisi wametumwa kule Normandy katika kumsaka Ahmed Amira ambaye alitoroka na gari la polisi lililokuwa likimsafirisha kwenda jela siku ya Jumanne. Amira amejulikana kwa jina jingine la The Fly, alikuwa akisafirishwa kurudi kutoka kwa kesi ya mahakama huko London wakati gari lilipogonga gari ya gereza kwenye kituo cha ushuru. Akwambia watu wenye silaha kisha walifyatua risasi gari hilo na kuwaua maafisa wawili wa magereza. Njia zote zinatumika kuwapata wahalifu hawa, waziri wa mambo ya ndani wa Ufaransa Gerald amesema. Takriban askari 200 wamehamishwa siku ya Jumanne na ukaguzi wa magari katika maeneo muhimu unaendelea. Rais Emmanuel Macron amesema kwamba juhudi zote zinafanyika kuwatafuta wahusika pamoja na mfungwa huyo.
Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili na unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Sasa turudi katika bara letu la Afrika na tunakwenda mpaka kule Gaboni ambapo tunaambiwa kwamba rais wa Gaboni aliyeondolewa madarakani Ali Bongo na wanawe wawili wamegoma kula kulalamika madai ya kujitishia kwa vitendo vya mateso na ukatili. Mawakili wa familia hiyo wamesema Ali Bongo alitimuliwa katika mapinduzi ya kijeshi mwezi Agosti mwaka jana, muda mfupi tu baada ya kushinda kura ya urais iliyozaniwa. Anakuambia kisha alizuiliwa nyumbani kwake katika mji mkuu wa Liberia pamoja na wanawe wawili Jalili pamoja na Bilali. Junta pia aliwashikilia kwenye Sylvia Bongo pamoja na mwanaye mkubwa, anakuambia wakisubiri kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za rushwa. Katika taarifa, mawakili hao walidai kuwa Knowless pamoja na Sylvia walipigwa na kunyongwa wakiwa kizuizini. Pia wanadai kuwa Knowless aliteswa, kuchapwa viboko na hata kupigwa na umeme, yani shoti. Rais huyo aliondolewa madarakani mwenye umri wa miaka 64 aliongoza nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa mafuta tangu mwaka 2009 alipomrithi baba yake ambaye amekuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 40 sasa. Mawakili wa familia hiyo wanasema pia wamewasilisha malalamiko katika mahakama ya Paris wiki moja kabla ya kiongozi wa serikali ya Gabon Brice Oligui kuzuru katika nchi hiyo ya Ufaransa. Pia tunaambiwa raia wa Algeria aliyetoweka kwa miongo kadhaa sasa amepatikana akiwa ameshikiliwa na jirani. Mwanamume mmoja nchini Algeria ambaye alitoweka kwa zaidi ya miaka 25 alipatikana akiwa ametekwa katika nyumba jirani yake akiwa katika jimbo la kaskazini mwa Delfa, ripoti ya vyombo vya habari vya ndani kabisa vimeripoti. Vyombo vya habari vya ndani vinasema kutoweka kwa Bin Omari anakuambia kulikuwa kati ya mwaka 96 mpaka 98 wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Algeria. Alipatikana kwenye shimo lililofunikwa na nyasi, gazeti la kila siku la Emox limeripoti. Kaka wa mtu anayedaiwa kuteka nyara alimweka kwenye mtandao wa kijamii baada ya kuingia kwenye mzozo kuhusu urithi, shirika hilo limeongeza. Mwanamume huyo ambaye sasa ana umri kati ya miaka 40 alipata matibabu baada ya kuokolewa na mamlaka. Anadaiwa kuwa mtekaji ni mzee wa miaka 61 na tayari amekamatwa. Twende tukaangalie pia inayoendelea kule nchini Afrika Kusini ambapo tunaambiwa kwamba kiwango cha ukosefu wa ajira Afrika Kusini kimeongezeka. Kiwango cha ukosefu wa ajira Afrika Kusini kimeongezeka katika robo ya kwanza ya mwaka huu na kuacha serikali ikiwa na wasiwasi wiki chache tu kabla ya kufanyika kwa uchaguzi. Kiwango cha ukosefu wa ajira nchini Afrika Kusini kimeongezeka katika robo ya kwanza ya mwaka huu na kuiacha serikali ikiwa na wasiwasi wiki chache tu kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu. Ofisi ya Taifa ya Takwimu imesema kiwango cha ukosefu wa ajira kimefikia asilimia 32.9 kati ya mwezi Januari na Machi, ongezeko hilo likiwa ni asilimia 0.8 tofauti na kipindi hicho cha mwaka uliopita. Ofisi hiyo ya takwimu imeendelea kueleza kuwa idadi ya watu waliokuwa na ajira imeongezeka kwa asilimia ya watu 330,000 hadi milioni 8.2. Ukosefu wa ajira ni moja kati ya masuala muhimu ya kisiasa kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Mei 29. Vijana wengi wanalalamika ukosefu wa ajira katika taifa ambalo linachukuliwa kuwa ni lenye uchumi mkubwa zaidi katika bara hili la Afrika. Uungwaji mkono kwa chama tawala cha ANC kilichokuwa madarakani tangu mwaka 94 umepungua hadi chini ya asilimia 50 kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika. Na nchini Kenya tunaambiwa idadi isiyojulikana ya wanakijiji wanaohofiwa kukwama baada ya maporomoko ya ardhi kukumba eneo la Kinende, kaunti ya Kiambu nchini Kenya. Wanasema kisa hicho kimetokea usiku wa kuamkia leo hii baada ya mvua kubwa ilionyesha katika eneo hilo ambayo inaafiriwa kusababisha mafuriko. Picha zimeonekana katika mitandao zimeonyesha nyumba kadhaa zimefunikwa kwa maporomoko pamoja na matope kufuatia tukio hilo. Eneo hilo limezingirwa na kutangazwa kuwa ni eneo hatari, shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya limesema.
Wanasema kwamba ingawa hakuna vifo vilivyosababishwa hadi sasa, watu kadhaa bado hawajulikani waliko. Shirika la msalaba hilo limesema juhudi za uokoaji zimepangwa kurejea siku ya leo. Kuna hofu kuwa maporomoko hayo yanaweza kuvamia maeneo ya jirani huku mvua zikiendelea kunyesha. Jumla ya watu 289 wamefariki na wengine zaidi ya 280 kuhama makazi yao baada ya wiki kadhaa za mvua kubwa kunyesha kote nchini. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio matangazo nilikuwa nimekuandalia mchana huu hapa leo, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dwswahili. Matangazo haya nilikuwa nayachambua huko na moja kwa moja nilikuwa nakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie mchana mwema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.